Jitambulishe mume malangoni, ghafla utagundua shetani anataka aharibu kitu cha namna hiyo, ili huyu mtu akwamie tu mahali fulani, apigwe tu ganzi mahali, na ifike mahali aseme hakuna Mungu, hakuna Mungu. Afike mahali aseme kuoa kuna faida gani? Afike mahali aseme kuolewa kuna faida gani? Afike mahali aseme watoto wana faida gani? Lakini anasahau kwamba watoto ni zawadi, ni thawabu, lakini ni urithi wa Bwana. Kwa hiyo kama kuna mpango uliokuwepo katikati ya watoto na wazazi, alitakiwa adai zawadi yake kwa Mungu, alafu amwambie ninataka kuona urithi wako ukiwa umesimama. Maanake watoto sio urithi wa baba wala mama, lakini ni zawadi yetu kama wazazi, lakini kwa Mungu ni urithi. Sasa Mungu atapokeaje urithi ambao sio sawasawa? Kwa lazima unapodai upate maarifa ya kwenda kwa Mungu, mwambie ninataka kuona akili zilizo sawasawa kwenye urithi wako, lakini niione zawadi ulionipa ikiwa kwenye kiwango bora zaidi. Haleluya! Kwa hiyo nilitaka tuone jambo la namna hii ya kwamba tunapaswa kupewa tena fahamu zetu, kwa kuwa tulikuwa nazo ila ziliondolewa mahali. Kuna mambo yalituondolea, na ukigundua ama ukisoma kwenye Mithali, hata ukienda kwenye Wakorinto nafikiri wa kwanza 6 kuanzia 13 kwenda mbele, lakini ukija kwenye Mithali ndo anazungumza vizuri. Ni kuonesha tu kitu kidogo ambacho huwa kinaondoa akili. Anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utagundua kama mtu aliwahi kuzini mahali, inawezekana akili yake iliondolewa. Sitaki kufundisha hilo kwa sababu si somo ambalo ninatembea nalo. Bwana asifiwe. Na nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara, labda kwenye maeneo ambayo tunazungumza kama wanandoa ama kama vijana na mahusiano, ili pia wawe na ufahamu kwamba anapojiingiza kwenye biashara ya uzinzi, ghafla ajue anapoteza network, anapoteza akili yake, akili inaondoka. Kwa sababu aliyezungumza ni hekima inayomwambia mtu ya kwamba afanye jambo hili, hamna kitu, maanake ni kichaa au mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Sio jambo jema sana, yaani nataka mtu ajue unaposema akili inaibiwa, inaibiwaje? Inaondolewaje? Kwa hiyo anaweza akafikiri uzinzi sifa, na kuna watu wanajisifia, lakini ghafla atakuja kugundua ya kwamba kumbe niliibiwa akili, kumbe nilipoteza akili. Na angekuwa anapita kwenye maandiko, angeweza kuwa kama Yusufu, kukimbia zinaa. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Turudishiwe tena akili zetu ili tusiyatende mapenzi ya Ibilisi. Ametuwekea mitego. Kuna vitu anaweka kama chango ili ufuate mtego, na unaona kabisa nikifuata njia hii kuna kufanikiwa, nikiiba ninafanikiwa, nikidhulumu nafanikiwa, lakini umesahau kama ndio mtego. Ni kweli umepata hiyo fedha, ni kweli umepata hicho kiwanja, lakini si kwa halali. Maanake kuna kamtego uliwekewa na wewe ukaingia, alafu ukaona ni haki. Kwa hiyo kuna vitu kama vyema, yani mambo kama mazuri namna hii, lakini yamefanyika mitego kwenye maisha yetu na tumefanya mapenzi ya Ibilisi. Mungu atusaidie kuyaona mambo ya namna hii. Alafu simama kwa miguu yako, neno litaendelea. Amen. Simama tu kwa miguu yako pale kwa dakika chache. Kuna kitu ulifanya kikaondoa ufahamu. Kuna kitu vijana wako wanafanya na ghafla unagundua kama akili zao hazifanyi kazi. Kuna mambo tunafanya na tunakuja kugundua, hata wewe mwenyewe unasema.